Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Karibu sana mwanamichezo, ni kujulisha taarifa mbalimbali ambazo zimetufikia mezani kwetu kwa siku ya leo. Lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kusubscribe na kuigusa alama ya kengele na kujiunganisha na familia hii kubwa na ya kipekee sana ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Wewe ambaye hujafanya hivyo, basi ni kuombe kwa moyo wa dhati kabisa, hakikisha unabonyeza subscribe alafu unaigusa alama ya kengele na unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu zote ambazo tunaziweka kila zinapojiri. Lakini pia unaweza ukaweka maoni ya kwako na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV, ama pia unaweza kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na X ama Twitter kwa kuandika Zoomer Media na ukadondosha maoni yako hapo, na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma na utakuwa unayasikia kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa nikujuze taarifa kubwa na kuu ambayo nimekuandalia kwa siku hii ya leo, ikiwa tayari vilabu mbalimbali vimekwisha kuanza mchakato wa kuhakikisha kwamba vinapata wachezaji walio bora. Lakini katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuna vitu vinafukuta bado katika safu ile ya uongozi, baadhi ya viongozi wakirushiana lawama, huku wengine wakihitaji mabadiliko makubwa yaweze kufanyika kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, ikizingatiwa kwamba kwa msimu huu ambao umekwenda kutamatika wa mwaka 2023 2024 klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imekwenda kudondokea nafasi ya tatu na kwenda kushiriki na inakwenda rasmi sasa kushiriki shirikisho kwenye ile michuano ya CAF ama michuano ya Afrika. Sasa kinachotokea ni kwamba klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi imeanza mabadiliko makubwa ya kuhakikisha kwamba inaachana na baadhi ya wachezaji huku ikiwapa mkono wa kwaheri na kuweza kuingiza wachezaji wapya ama maingizo mapya ambayo yatashughulika katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kwa msimu wa mwaka 2024 2025. Nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, nilishakujuza kwamba klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi ilikuwa kwenye harakati za kuhakikisha kwamba inamalizana rasmi kabisa na mchezaji wake Saido Ntibazonkiza, na tayari mbadala wake umekwisha kuanza mazungumzo ama mazungumzo yamekwisha kuanza ili kuona kama nyota huyo ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Ntibazonkiza anaweza kuja kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia nikujulishe sasa, habari kuu ni kuhusiana na ishu nzima ya beki huyo ambaye anahudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, namzungumzia Shomari Kapombe ama Show Me The Way ama Baba Esther, wengi wanapenda kumuita hivyo, ikiwa tayari dili lake na Simba limekwenda ukingoni. Anakwenda kuachana rasmi sasa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na tayari ipo klabu ambayo imekwisha kuonyesha nia ya kuweza kumchukua mchezaji huyo na mazungumzo yamekwisha kuanza. Ni kwamba uongozi wa Singida Black Star, ambapo zamani ilikuwa inaitwa EF, inadaiwa imeanzisha mazungumzo ya kuweza kumpa beki wa kulia wa Simba, hapa namzungumzia Shomari Kapombe mwenye umri wa miaka 32, mkataba kwa lengo la kuweza kuongeza nguvu katika msimu ujao wa mwaka 2024 2025 katika mashindano mbalimbali, hususan mashindano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambayo yanaanza rasmi mara baada ya vilabu hivi kuweza kukamilisha usajili wa wachezaji mbalimbali ambao wamepanga. Hata hivyo, Kapombe alichezea Simba kwa misimu 7 mfululizo tangu aliposajiliwa mwaka 2017 akitokea Azam FC sambamba na goalkeeper Aishi Manula pamoja na nahodha John Raphael Bocco, lakini pia mchezaji Erasto Nyoni naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao waliweza kusajiliwa kutokea pale Azam FC wakijiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi kuanzia msimu wa mwaka 2017 2018. Lakini pia nikujulishe tu kwamba miongoni mwa watu pia ambao wanatajwa huenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikaachana nao rasmi kabisa ni goalkeeper nambari 1, huyu tunamzungumzia Aishi Manula. Huenda klabu ya Wekundu wa Msimbazi ikampa mkono wa kwaheri ama mkono wa buriani, ikiwa ni katika hatua za kuendelea kuboresha kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Hivyo huenda Aishi Manula naye akakumbwa na fagio hilo ambalo linaendelea kupita katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Hatua ya nyota huyo kuhitajika na kikosi hicho, hapa namzungumzia Shomari Kapombe, inakuja muda mfupi baada ya kuweza kutambulishwa kwa kocha mkuu wa aliyekuwa kocha mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi kwa misimu iliyopita. Hapa namzungumzia Mbelgiji Patrick Aussems ambaye kwa sasa atainoa ama atakinoa kikosi hiki cha Singida Black Star ambayo zamani ilikuwa inajulikana kama EF. Ni katika mabadiliko ambapo EF hawa wameamua kumchukua mwalimu Patrick Aussems Ni mara baada ya mwalimu huyu kuwa na mafanikio makubwa alipokuwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na sasa amerejea tena Tanzania kwa ajili ya kuweza kunoa kikosi hicho cha Singida Black Star. Lakini kwa upande wa Shomari Kapombe ni kwamba mpaka sasa klabu ya Wekundu wa Msimbazi imekwisha kuanza kutafuta mbadala wake na mazungumzo yamekwenda vizuri dhidi ya mchezaji huyu ambaye alikuwa anachezea ama ambaye anachezea Coastal Union, namzungumzia Lameck Lawi ambaye ni beki anayekuja kuchukua nafasi ya Shomari Kapombe pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na mazungumzo baina yake na viongozi wa klabu hiyo tayari amekwisha kwenda vizuri. Hivyo kinachoonekana kwa sasa ni kusubiri tu kutambulishwa kwa mchezaji huyo Lameck Lawi ili kuweza kuchukua nafasi ambayo inakwenda kuachwa na Shomari Kapombe. Shomari Kapombe atakumbukwa kwa uchezaji wake bora na uchezaji wake mzuri ambao ameufanya tokea mwaka 2017 alipojiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi mpaka sasa anapokwenda kuhitimisha safari yake akiwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini bado hajastaafu soka, bado ataendelea kuhudumu katika ligi kuu, lakini kwa sasa akichezea sasa klabu ya Singida Black Star. Lakini nikukumbushe tu mtazamaji wa Zoomer Online TV, wachezaji kama John Raphael Bocco wenyewe pia walitokea Azam na kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi msimu huo huo wa mwaka 2017 2018. Lakini kwa upande wa John Raphael Bocco tayari amekwisha kustaafu soka, na kwa sasa huyu tunaweza kumuita ni mwalimu ama ni kocha ambaye anawanoa vijana wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ameamua kustaafu kwa staili hiyo na ameamua kustaafu akiwa katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Kwa Aishi Manula bado mambo hayajakaa sawa, na huenda basi akatimkia huko katika klabu yoyote ambayo itakuwa inamhitaji kwa sasa, ingawa yeye mwenyewe alikwisha kuzungumza na kusema naye anaelekea kustaafu soka, maana ameshatumikia soka vya kutosha na ameshalipeleka soka katika mafanikio ambayo aliyahitaji ama aliyatamani. Basi hii ni Zoomer Online TV. Hakikisha unaendelea kufuatilia, hakikisha pia una subscribe na kuigusa alama ya kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa sana ya kiburudani na pamoja na ya kimichezo. Wewe ambao hujafanya hivyo, bado hujachelewa. Nafasi ya kufanya hivyo uko nayo. Bonyeza subscribe, gusa alama ya kengele, alafu unakuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zote za msingi ambazo tunaziweka. Weka maoni yako na sisi tutakuwa tunayafanyia kazi kwa kadiri ambavyo tunayapata. Lakini pia usisite kutembelea mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Unaandika Zoomer Media pale unapata taarifa zetu mbalimbali na unaweka pia maoni yako, na sisi moja kwa moja tutakuwa tunayasoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Niko na taarifa kubwa sana kumuhusu Barbara Gonzalez, mwanamama huyu ambaye aliwahi kuhudumu katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi kama CEO, na kwa sasa ametajwa kurejea tena katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, lakini bado kuna sintofahamu kubwa kuhusiana na kurejea kwa mama huyo katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na tayari yeye mwenyewe amekwisha kufunguka kuhusiana na swala hilo, na taarifa hiyo niko nayo. Hakikisha unabakia kwenye Zoomer Online TV kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata kujua zaidi ni kitu gani ambacho Barbara Gonzalez ameweza kukizungumza kuhusiana na kurejea kwake katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Je, ni kweli kwamba atarejea tena ama ni danganya toto ambayo imetengenezwa na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi kuhakikisha kwamba mashabiki wanatulia na kupoa kutokana na hali ambayo ipo sasa hivi katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi? Hii ni Zoomer Online TV. Asante kwako ule subscribe, ambao hujafanya hivyo basi fanya hivyo na wewe pia uwe familia kubwa ya kiburudani pamoja na ya kimichezo. Kwa sasa nikutakie kila laheri, baki salama, na hii ni Zoomer Online TV.